Uhali gani mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ikiwa tunaendelea na maadhimisho ya mwezi wa demokrasia hapa duniani ambapo tulianza kuadhimisha toka tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na kilele cha maadhimisho hayo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, yani siku ya kimataifa ya demokrasia duniani. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tumeendelea kufanya shughuli mbalimbali katika kuadhimisha mwezi huo wa demokrasia. Na leo Haki TV tumemtembelea Sheikh Ponda Issa Ponda, huyu ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu, na tutaweza kuongelea masuala mbalimbali juu ya hali ya demokrasia hapa nchini Tanzania, tukijikita katika kuongelea uhuru, siasa na hiyo demokrasia. Tunaomba uungane nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Langu jina ni Rachel Mizengo.
Naendelea vizuri.
Majukumu ya kujenga taifa yanasemaje?
Tuna yapo mengi lakini tunatekeleza.
Natekeleza.
Eh, mm,
Asante sana. Na leo tumefika kwako kama nilivyoweza kujitambulisha hapo kwa mtazamaji kwamba tunaenda kuongelea hali ya demokrasia hapa nchini Tanzania, lakini tukijikita katika mambo matatu: na uhuru na siasa na demokrasia yenyewe ikoje. Kwa kuanza tu labda tuanze kusema kwa wewe, unaiongeleaje hali ya kidemokrasia nchini Tanzania kutoka ambapo tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka hii leo mwaka 2022?
Niseme kwamba na karibuni sana na nashukuru kwa ujio wenu katika hapa ofisini kwangu. Nikianza na swala hilo la uhuru. Swala la uhuru ni kitu kikubwa sana na ni jambo ambalo lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya binadamu. Mara popote pale kama kuna uhuru, basi maendeleo yanapatikana, na kama kuna uhuru inakuwa ni tatizo kubwa. Na uhuru kwa kawaida unatakiwa kila mahala, yaani unatakiwa uwe katika kila eneo la maisha ya mwanadamu, katika uchumi, katika imani, katika utamaduni. Uhuru ni kitu ambacho kinachohitajika. Hapa kwetu Tanzania swala la uhuru ni haliko sawa sawa kwa ukirejea historia yetu na jinsi tulivyokuja, yaani halina tafsiri nzuri zaidi kwa sababu ukiangalia ni kwamba sisi tulipigania uhuru kwa maana kwamba tuwe na maendeleo na tuwe na mifumo ilikuwa bora, na tukiamini kwamba tutakuwa sisi wenyewe tuna uwezo wa kufanya hayo mambo, na tukiamini kwamba wakoloni walikuwa wametukandamiza. Kwa hivyo tukiwa sisi wenyewe basi tutakuwa uhuru na tutaweza kufanya mambo. Tulipata uhuru mwaka 61, lakini ukiangalia yale ambayo yaliyojiri au zile sera tulizoanza nazo hazikutafsiri kwamba tuko huru. Kwa mfano katika uchumi tulianza na sera ya utaifishaji. Tukaanza na yani tukachukua rasilimali mali za watu, viwanda, mashamba makubwa na biashara, yani umiliki ule wa mali za watu ulichukuliwa. Yani kwa namna moja nyingine ni kwamba tulikuwa tunaondoa ule uhuru katika swala ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo watu wamechukuliwa mali zao, wamechukuliwa viwanda vyao na kadhalika.
Lakini ilifanywa ni kama kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania inavyosemekana au inavyoonekana au kwa jinsi ambavyo sisi wengine tulisoma kwenye vitabu vya historia. Yes. Wow.
Hiyo kwamba ilifanywa kwa sababu ya maendeleo ni lugha, maneno, lakini katika uhalisia haiko hivyo, kwa sababu tuelewe kwamba moja katika mambo ambayo ya msingi kabisa ambayo yanaifanya nchi kuwa vizuri au taifa au jamii huwa ni sheria.
Kwa
Yani kuwa na mfumo wa kisheria na uongozi au utawala unaofuata sheria. Sasa katika swala la utaifishaji hilo jambo lilikuwa halipo, kwa sababu ilionekana kwamba wale wanamiliki mali kinyume na sheria, lakini hawakupelekwa katika vyombo vya sheria. Wakaweza kupata uhuru, ndio kwenye ile nukta ambayo tunazungumzia uhuru, wakaweza kupata uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutetea Hicho kitu kilikuwa hakipo, isipokuwa ni kwamba utaifishaji ni watu walichukua tu zile mali, mashamba na viwanda na kadhalika, na wao ndio wanaotoa maelezo, lakini hilo jambo halikupita katika mkondo wa kisheria,
Yaani wenyewe wahusika waliokuwa na hivyo vitu hawakupata nafasi ya kujieleza.
hawakupata nafasi kujieleza. Ndio maana narudi kule kuonyesha kwamba katika yale tunazungumza utaona kwamba ni mwendelezo wa hali fulani ambayo tulikuwa nayo tokea huko mwanzoni. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni katika uchumi. Lakini tulipopata uhuru kulikuwa kuna vyama vingi vya siasa, lakini vilikuja vikaondolewa vyama vingi vya siasa. Tukabaki na chama kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa TANU. Hii nayo ilikuwa ni jambo limeturudisha nyuma sana. Ilikuwa ni kuondolea wananchi uhuru, maana yake uhuru wa kuamua katika siasa, uhuru wa kufikiri. Yani tulilazimishwa kuwa kwenye chama kimoja wakati kuna vyama vingi. Kwa hivyo haya ni masala unaweza ukayaona tokea mwanzoni yalikuwa na kasoro kubwa sana. Lakini tukija hata tulipokuja sasa kuruhusu ule mfumo wa vyama vingi, bado tatizo ni kubwa kwa sababu hatukuweka misingi mizuri ambayo kweli vile vyama vinapoanzishwa vinaweza vikawa vinawakilisha, yani wananchi wanaweza kuvitumia kuwawakilisha katika ile misingi. Hatukuwa na vyombo muhimu kama vile tume iliyokuwa huru ya uchaguzi, ni watawala wao wenyewe ndio wanatengeneza vile vyombo vya maamuzi, na hiyo matokeo yake tumeona siasa zetu zimekuwa ni siasa ambazo hazieleweki, kiasi kwamba mnaweza mkafika mahala mnashindwa hata kuelewa kwamba ni kweli kwamba tuna vyama vingi vya kisiasa au tuna chama kimoja tu ambacho ndio kama rais wa vyama vingine vya siasa. Kwa mfano katika uchaguzi uliopita tumefika mahala tumeweza kuwa na bunge ambalo lina wabunge kutoka chama kimoja cha siasa, mpaka inalazimika sasa kutengeneza utaratibu fulani ambao ni wa ghushi kutaka kuingiza watu tu vyama vingine ili ionekane kwamba kuna mfumo wa vyama vingi. Kwa hata pale tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi hapakuwa na utaratibu mzuri, ile misingi mizuri ambayo inawezesha wananchi kuweza kuwa huru katika masuala ya kisiasa.
Katika hilo ambapo tunasema masuala ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, Tanzania bado itasema kwamba tunasema sisi tuna mfumo wa vyama vingi vya siasa. Unaweza ukaliongeleaje ufanisi wake ukoje katika utendaji? Kweli huo mfumo wa vyama vingi vya siasa upo na unafanya kazi kweli, na demokrasia ipo sasa katika huo mfumo wa vyama vingi vya siasa?
Demokrasia hakuna kwa sababu tumeshuhudia, kwa maana kwamba demokrasia ni kwamba ile ridhaa ya watu katika jambo fulani. Sisi tumeona, yani tumeona watu wanachagua, lakini matokeo yanakuwa ni kinyume. Yani watu wanamchagua mtu, wanachagua uongozi wanaotaka, kiongozi wanataka, lakini kinyume. Kwa mfano, tunakwenda kwenye sanduku la kura, kwenye kituo cha kura, tunapiga kura pale. Mimi nakwenda kupiga kura, labda pengine mimi ni mgombea, na nakwenda na familia yangu, watoto wangu, wake zangu, tunakwenda kwenye kituo cha kupiga kura, tunatumbukiza kura pale. Alafu mwishoni tunakuja kuhesabu kura kwenye kile kituo, mimi nakuwa sikupata kura hata moja. Yaani mimi mwenyewe pia nimekuwa tafsiri yake ni sikujipigia kura, na wale watu wa familia yangu pia hawakunichagua. Yaani hii nafikiri sio kwamba ni jambo linahitaji sasa mjadala mkubwa, inaweza ikakupa picha tu. Na imetokea Tanzania.
Yes.
Yaani mgombea wa ubunge au diwani kienda kwenye ballot, kwenye sanduku pale la kura, kadumbukiza kura na mke wake na watoto zake, alafu baadaye wakakaa kuhesabu. Walipofanya hesabu ikawa hakuna.
Hili swala la uchaguzi wa namna hiyo ambao unauelezea hapa, naweza tukasema, unaweza labda mzizi wake umeanzia wapi hasa?
Mzizi wake ni mfumo, yani ule mfumo jinsi ulivyotengenezwa wa maamuzi. Yani mfumo wa maamuzi yani unawawezesha wale baadhi yao kuwa wana umiliki, wale ambao ni wagombea pia. Kwa sababu mamlaka zile zinachaguliwa na rais ambaye mwenyewe atakuja kuwa ni mgombea wa chama pale. Sasa sidhani kama inawezekana kama wewe tunapanga mchezo hapa labda wa mpira, alafu mimi ndio nachagua referee, natengeneza kanuni na kadhalika, alafu nishindwe, impossible. Na kwa bahati nzuri wao wenyewe wanasema, tumewasikia marais, mimi nimemsikia Rais Benjamin Mkapa ameeleza wazi kwamba yani haiwezekani chama tawala kikashindwa mahali popote pale duniani, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Rais aliyopita pia Mheshimiwa John naye aliwaambia wasimamizi wa uchaguzi kwamba yani mimi ndo nimekupa uongozi, nimekupa nafasi ya madaraka, alafu matokeo yake umtangaze mshindi mwingine, nitakuwa sikuelewi. Kwa hivyo huu ndio mfumo jinsi ulivyo hapa nchini, kiasi kwamba
Mwarobaini wa hili neno
mwarobaini wa hili kwanza kabisa tumesema ni lazima kuwepo na utaratibu mzuri wa ambao utakaowafanya watu kwa pamoja waweze kukaa na kuweza kutengeneza mfumo mzuri kwa pamoja, ili tuweze kupata usimamizi mzuri, na tunaweza tukajifunza mambo mengi tu. Kama si hapa kwetu, tunaweza kujifunza kutoka kwa wenzetu. Tunaona Kenya wako vizuri zaidi, kiasi kwamba kila mamlaka imekuwa na uwezo wa kushiriki ipasavyo katika swala zima hili la demokrasia na haki. Unaona, Na kwa sababu misingi imewekwa vizuri, wanakwenda vizuri, kumekuwa kuna amani, lakini kumekuwa kuna ile furaha kwa sababu inaonekana wazi kwamba kama mtu ameshinda, ameshinda kweli. Tumeona mfano mzuri juzi, mahakama imefika mahali imeweza kuona. Sisi vyombo vyetu haviwezi.
Tanzania tuna lipi la kujifunza tukiongelea kuhusu maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani kwa mwaka huu, mwaka 2022? Hatutaacha kuizungumzia Kenya kwa upande wa Afrika, lakini pia na Afrika Mashariki. Kwa wewe sasa, unaongeleaje suala la Kenya na Tanzania kama taifa, tuna lipi la kujifunza hapa?
Kwanza niseme tu kwamba nimefurahi sana kwa maana kwamba watawala wetu au mamlaka zetu zilikwenda Kenya. Kwa hivyo sisi tunawaeleza kwamba kuna shule kubwa sana na tungependa wakija hapa waone umuhimu. Swala la kesi ya matokeo ya rais kupelekwa mahakamani na shauri hilo likawa linasikilizwa kwa muda mfupi, ni jambo kubwa, ni maendeleo makubwa sana. Yani ile inaonekana wananchi wako huru kweli na zile haki zao zimezingatiwa. Hapa kwetu sisi hicho kitu hakiwezekani, na hakiwezekani kwa sababu hapa ni kweli kwamba tuna mihimili, kuna bunge, sio mahakama na serikali, lakini katika uhalisia hivyo vitu havipo. Yani hiyo mahakama, bunge ni kama mamlaka ambazo ziko chini tu ya nani ya serikali.
Havipo kivipi shehe hapo? Hebu nidadavulie vizuri.
Havipo kwa maana kwamba serikali ina influence kubwa kwenye vile vyombo na ina uwezo wa kufanya mabadiliko. Tumeona hapa rais aliondoka hapa alikuwa anafanya mabadiliko makubwa sana kule katika bunge, na matokeo kiasi kwamba ilifika mahala bunge ilikuwa kama vile slot, na tumeona spika wa bunge akifanya kampeni kumfanyia rais wakati yeye ni mamlaka pekee iko pale.
Je, unadhani hii mihimili mingine haijatengamaa kiasi kwamba inaweza ikajitegemea yenyewe kwa upande wa Tanzania au ni nini hasa?
Ndio tunasema kwamba siasa zetu sio nzuri sana. Maana kitu ambacho tunachokiona sisi kama serikali imefanikiwa sana kuplant watu katika hizo mamlaka zingine, kiasi kwamba zile mamlaka zimekuwa sasa ni kama tu tanzu za serikali. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na hivi vyombo ambavyo vina uwezo mkubwa na viko huru. Yaani bunge lile bunge kweli. Wakati ule kulikuwa mgogoro mkubwa sana, mkaguzi mkuu wa serikali aliposema bunge ni dhaifu. Hakuwa amesema kwa makosa. Alichokisema ilikuwa ni kweli kabisa kwamba hizi mamlaka zetu ni dhaifu kwa kiasi kikubwa sana. Mahakama ni chombo ambacho kipo Tanzania, lakini wananchi wenyewe hawaamini kama ni mamlaka huru. Ni vyombo ambavyo inatakiwa tufanye kazi, na ndio maana unaona watu walisikitika sana wananchi juu ya swala la kuharibiwa kwa mchakato wa katiba mpya, sababu ilikuwa ni eneo au ni hatua ya wananchi ambayo ilikuwa inawapelekea kwenda kujenga uwezo wa hizi mamlaka zingine ili nchi iweze kuwa kweli na kwenda vizuri. Kwa sababu kama hamna mamlaka ambazo zina control serikali, zinasimamia maslahi ya wananchi ipasavyo, hali katika taifa haiwezi kuwa nzuri. Kwa hivyo katiba mpya ilikuwa inakwenda kwenye kuzingatia haya masuala. Kwa hivyo ni lazima tuangalie haya mambo ya msingi sana, ikiwemo hii swala la kurejesha ule mchakato wa katiba mpya ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na nchi yenye mamlaka zinazojitegemea na zenye nguvu na zinazosimamiana. Bunge liweze kusimamia serikali na liweze kusimamia mahakama iweze kutoa haki sawa sawa. Leo hii mahakama jinsi ilivyo, mahakama zetu Yaani mahakama ambazo zinashangaza kweli kweli, mahakama ambayo haina mamlaka, yani mkurugenzi wa mashtaka ana uwezo wa kuzuia shauri ambalo mahakama imelipokea na inatakiwa ilisikilize, lakini haliwezi kusikilizwa hilo shauri kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka hajataka lisikilizwe. Hivi ni vyombo ambavyo vinatakiwa vifanyiwe marekebisho makubwa sana, na katiba mpya ilikuwa imezingatia yote hayo.
Kwa takwa la maboresho ya katiba ya Tanzania ya sasa inaweza ikawa ni mwarobaini wa haya mengine yote hapa.
Ni hatua kubwa sana kwa sababu wananchi walitoa maoni mengi, walitoa maoni mengi na yalikuwa yameratibiwa vizuri, na hakika kabisa kwamba tungekuwa tumekamilisha katiba mpya wakati ule, hata matokeo ya uchaguzi huu uliopita yasingekuwa hivi, tungekuwa tumekwenda vizuri zaidi.
Katiba mpya haijaanza kuimbwa leo. Neno katiba mpya limeanza kuimbwa muda mrefu. Tuangalie kipindi cha Jaji Warioba, unaweza kukumbuka kwamba kuna hatua fulani ambapo ilifika. Nini hasa ambacho kinakwamisha hii kupata hata hiyo katiba mpya au hata maendeleo tu ya ile process ya mchakato wa katiba mpya? Nini kinakwamisha?
Basi kinachohamisha ni swala la kisiasa tu. Ni swala la kisiasa na kimsingi ni watawala walioko madarakani ambao kwa kawaida ndivyo wanavyokuwa. Watawala huwa hawataki mabadiliko. Siku zote wao huwa wanapendelea waendelee kubakia madarakani na watawale hata kama vile hawana uwezo. Wanakuwa ni hivyo kwa sababu nchi yetu hii sasa inatawaliwa na chama kimoja toka tumepata uhuru, lakini nchi ambayo imerudi nyuma sana, yani haina maendeleo hata kidogo. Maana fika leo hii mahala kwamba hata dona ni bei kubwa kabisa, chakula ambacho ardhi ukifukua tu unaweka chini pale. Nchi ambayo ina rasilimali nyingi, ina uchumi, yani ina kila sababu ya kuwa ni nchi yenye maisha mazuri kwa wananchi. Lakini leo hii Watanzania ni watu maskini sana. Necessary. Yani hakuna sababu hata moja ya msingi. Maji ni mengi, mito ni mingi, lakini maisha ni magumu kupita kiasi. Yani ni wazi kwamba utawala uliokuwepo chini ya chama kilichopo umeprove failure. Sasa hawa lakini bado wao wanaona kwamba wanaweza kuendelea kuongoza. Sasa hawa ndio watu ambao hawako tayari kutoka kwenye nani. Kwa hivyo sababu za kuzuia ile maboresho ya katiba ni sababu za kisiasa ambazo wanasiasa walikuwa wanaamini kwamba maboresho yale pengine yanaweza kuleta mabadiliko ya kisiasa, na hiyo haikuwa kwa faida ya wananchi. Yani kuzuia ile katiba mpya haikuwa kwa maslahi ya wananchi.
Je, wenyewe wananchi hao unaowaongelea wamechangia lolote katika udumavu au kutokuendelea kwa mchakato huo wa katiba mpya? Wananchi kama wananchi.
Wananchi kama wananchi hawajachangia kwa sababu walitoa maoni. Yani ile sheria ilivyotungwa ya kusimamia katiba mpya, kulikuwa na mabaraza ya kutoa, kulikuwa kuna njia za maandishi na kadhalika. Wameshiriki, yani wamejitokeza katika ile mikutano na wametoa maoni yao, na ndio hayo ambayo ukiyasoma kwenye ile jaji ile nani ya rasimu ya Jaji Warioba unaona maoni yao. Wametoa maoni makubwa sana, hata katika swala la muungano wameeleza wanataka serikali gani. Wamesema sisi tunataka serikali ambazo ni zile zinazothibitisha kwamba kweli Tanzania ni Jamhuri ya Muungano, sababu ukisema muungano tafsiri yake ni kwamba zimeungana nchi mbili ambazo zilikuwa huru, sababu Zanzibar na Tanganyika zilikuwa ni nchi mbili huru zimeungana. Na makubaliano ni kwamba wanaungana lakini kwa baadhi ya mambo waliokubaliana, ambayo yale waliokubaliana ambayo Tanganyika ina sarenda na Zanzibar ina sarenda, yale ndio yanaundiwa serikali inaitwa serikali ya muungano. Lakini kila taifa linabakia, yani kuna Tanganyika ipo pale na Zanzibar inabakia iko pale. Ukienda kwenye maoni ya katiba ya Jaji Warioba, hii ndio ambayo wananchi wamezungumza pale. Kwa hivyo tunaona walikwenda mbali sana, na walikuwa wanazungumzia hili jambo kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kwa kurejea katika msingi ule wa muungano sahihi tunaweza tukapata maendeleo. Wazanzibari watakuwa huru na wanaweza kufanya mambo yao wenyewe, na Tanganyika pia itakuwepo, itakuwa imerejea na inaweza kufanya mambo yake yenyewe. Kulikuwa ni sasa hivi upande mmoja unatawala upande mwingine, mfumo ambao ni ukoloni tu mambo leo, yani na Waafrika alafu nyinyi wote na nyote mlikuwa mnapigania uhuru, baadaye mnakuja kutengeneza hila alafu Moja ya taifa inatawala taifa lingine. Ndio ilivyo hapa Tanzania, maana Tanganyika inatawala Zanzibar kwa hila. Sasa wananchi walikuwa wanaona yote hayo na wakajua kwamba haya yanaturudisha nyuma katika maendeleo, wakataka kuwe na muungano wa kweli. Sasa utakuja kukuta kwamba ni lazima tu wananchi wapate nafasi ya maoni yao kuheshimiwa, ndio tunaweza kwenda kwenye mabadiliko.
Unaongeleaje hali ya uhuru wa kutoa mawazo kwa wananchi kiujumla kwa hapa Tanzania, uhuru wa kujieleza kiujumla ukoje, ambapo tunaadhimisha siku ya demokrasia, tunaelekea kuadhimisha siku hii?
Uhuru ni hapa Tanzania kwanza ni kitu ambacho kama haki na ulinzi, yani ni kama vile inategemea fadhila ya mtawala. Yani anaweza kuwepo mtawala huyu at least mkawa watu mnaweza mkasema na pengine mkavumiliwa, lakini akiingia mtawala mwingine mnakuwa hamna uwezo. Kwa mfano tunarudi katika awamu labda ya nne ya Jakaya Kikwete, ilikuwa watu mnaweza mkazungumza na mkavumiliwa. Ilipokuja kuingia awamu ya tano ikawa kuzungumza haiwezekani kabisa. Yani wewe ukizungumza hauwezi kuchukua masaa mawili, utabebwa. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na uhuru wa kweli, uhuru wa kweli ambao unalindwa na sheria, uhuru wa watu ambao wanaweza wakatoa maoni yao, wanaweza wakasema lile ambalo wanalofikiri. Na hii inategemea tu, hatutakiwi sisi kila siku hapa kwetu tunatunga sheria, lakini sheria zenyewe ni zile ambazo ni za uadui tu na zinazoondoa uhuru wa mtu. Masheria sio uchochezi, sio na watu hawawezi kuthibitisha. Kwa hivyo kuna tatizo, yani ule uhuru ni kitu kikubwa sana. Yani watu kutoa maoni, kueleza jambo wanavyoliona ni kitu kikubwa katika mataifa yote katika maendeleo. Sasa inapokuwa ule uhuru haulindwi, hauna ulinzi, yani unategemea fadhila au matakwa tu ya mtawala, hilo ni tatizo kubwa sana.
Ukiongelea katika hata uhuru wa labda vyama kufanya labda conference, mikutano mbalimbali.
Ndo hiyo tunaizungumza. Maana yake kwa mfano tumeona sisi hapa, yani watu wamekamatwa wakiwa wanafanya mkutano wa ndani, chama cha siasa. Na kwa mujibu wa chama cha siasa kinapofanya mkutano ndiyo matakwa ya katiba. Yani katiba za vyama zinawataka wafanye vikao, si ndio? Kwa sababu katika vile vikao ndio demokrasi inafanyika na ndio mnaweza mkapanga mipango na sheria, mambo mbalimbali yanazingatiwa. Sasa watu wanakaa wanafanya kikao ambacho ni kwa mujibu wa katiba, halafu wanakamatwa kwa maana kwamba hawaruhusiwi kufanya mkutano, lakini watu wamezuia kufanya press, yani kuongea na wananchi, kiasi kwamba kama mtu anazungumza, si wewe na usimame useme, kama yeye alichokizungumza sio sawa sawa, wewe simama usema kwamba alichozungumza sio sawa sawa, sawa sawa ni hivi hapa, lakini huwezi kumzuia mtu. Sasa utaona mikutano imezuiliwa ya ndani na nje, na ndio madhumuni ya vyama vya siasa kuundwa. Yani vyama vya siasa kuundwa, kazi ya vyama vya siasa ndo hiyo mikutano, kufanya mikutano, kuhamasisha watu na kadhalika, ndiyo kazi ya vyama vya siasa. Ukizuia mikutano, unazuia kazi ya vyama vya siasa. Hivi vyama vipo pale, vimesajiliwa, moja ya shughuli zao au namna ya shughuli zao ni kufanya mikutano, kuwafikia wananchi kwa mikutano ya ndani, mikutano ya wazi. Kwa huwezi kuwazuia.
Asante sana Shehe. Na mtazamaji wa Haki TV, tunaendelea na mahojiano. Tuko na Shehe Ponda Issa Ponda ambao siku ya leo tunaongelea hali ya uhuru, siasa na demokrasia nchini Tanzania, na hii tu ni katika kuelekea siku ya kimataifa ya demokrasia ambayo ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Na hii ni Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Endelea kuungana nasi na Shehe anaendelea kutuambia mambo kadha wa kadha juu ya uhuru, siasa na demokrasia nchini Tanzania. Nini mtazamo wako juu ya serikali ya Tanzania katika kulinda demokrasia nchini Tanzania?
Hakuna. Yani hailindi demokrasia, isipokuwa wanalinda kwa mdomo, lakini katika uhalisia hawaitaki kabisa.
Hawataki, na wao nafikiri wanafikiria kuwa na chama kimoja. Yani pia kuwa na chama kimoja. Na hii ni dhana yao ya miaka mingi sana. Hata katika masuala ya muungano wanajadili hilo kwamba wanataka tuende kwenye serikali moja. Kwa hivyo fikra zao ni moja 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 moja. Tuwe na serikali moja, tuwe na chama kimoja, tuwe na nchi moja. Kwa hivyo hii dhana ya kwamba kuna democracy au wao wanalinda democracy, hawalindi democracy. Kama wangekuwa wanalinda democracy, wao ndio wana serikali. Kwa hivyo wasingezuia yale mambo ambayo ni ya kidemokrasi. Yani mambo ambayo ni ya uhuru wa watu kujiamulia mambo yao wenyewe, wasingezuia. Kwanza wangeacha Zanzibar iwe ni nchi huru. Ile ni nchi huru, lakini wameishika, Tanganyika imeishika ile nchi, na wanasema wazi wao wenyewe. Kama nakumbuka, nimemsikia waziri mmoja anazungumza, anasema sisi hatuwezi kuiacha Zanzibar, lazima tuishike. Sasa kama watu wanafikiria kuendelea kuwatawala wenzao,
Lakini ni vipi mawazo ya wananchi au mitazamo yao ikoje juu ya hilo? Hapo umeongelea juu ya watawala. Wananchi wenyewe sasa wana mawazo gani au mitazamo gani? Wewe kama shehe wa muda mrefu umeweza kuyajua haya.
Ndio maana wananchi wanajitokeza kwenda kupiga kura. Yani wanakwenda kupiga kura ni kwamba wanaamini kwamba democracy ni hatua nzuri au ndo utaratibu ambao kwa siasa tulizonazo unafaa. Ndio maana wanajitokeza. Sasa wenyewe wanasema kupitia kwenye utaratibu huo wa kupiga kura, na wanachagua kwa kweli, wanachagua watu wanaowataka, na dalili za kwamba wanafanya uchaguzi na wanachagua namna gani, wanachagua nani, huwa waziwazi. Hizo unaweza ukaziona kwenye mikutano ya siasa, unaweza kuona kwenye mikutano ile mahudhurio yao na zile hisia zao. Maana haiwezekani watu wanakwenda kwenye mkutano, labda wameitwa na kwenye mkutano wa Sheikh Ponda, wanakwenda pale mamilioni ya watu wanasikiliza, alafu kwenye kupiga kura si impossible. Lakini matokeo tunayaona kila siku yanapokuwa.
Shehe, suala la ukweli, uwazi na uadilifu kwa viongozi wa umma hapa nchini Tanzania, wewe kama shehe ambaye pia ni katibu mkuu wa taasisi za Kiislamu nchini Tanzania, unaliongeleaje kwa nafasi yako?
Hawasemi kweli. Hawasemi kweli, na hilo ndio tatizo kubwa sana kwetu sisi hapa Tanzania. Na kama wangelikuwa wananywa kweli, basi tungekwenda vizuri sana, kwa sababu moja katika vitu ambavyo wanazungumza wao, wanaeleza kwamba Tanzania kuna demokrasi, lakini kweli kwamba hakuna demokrasi. Wanaeleza kwamba wenyewe wanatenda haki, lakini Tanzania hakuna haki yote katika namna tofauti tofauti tu. Tuna utawala wa haki, lakini hakuna utawala wa haki. Wewe unawezekanaje ukamkamata mtu alafu ukamweka ndani miaka 3, 4, 5, alafu ukiulizwa kwa nini huyu mtu umemweka mahakamani ndani miaka 5 na shauri yake yazungumzi, unasema kwamba bado natafuta ushahidi. Yaani unaweza ukatafuta ushahidi miaka 5. Maana nazungumza ile nukta yako kwamba hawa watu ni wa kweli.
Na juzi tumeona Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kugusia katika hilo. Yes, wewe unaliongeleaje juu ya hotuba yake hiyo?
Sasa tatizo moja, hotuba nzuri. Tatizo letu moja ndio nakwambia, hii ni nchi yetu sisi, ni nchi ya ajabu sana. Ndio maana nikazungumzia pale kule kwamba tuna umuhimu wa kuboresha sheria ili zilinde zile haki. Anachozungumza pale Rais Samia ni haki kubwa sana ya wananchi.
Haki jinai.
Lakini sasa hailindwi, ndio maana yeye mwenyewe yule anazungumza alafu haitekelezwi. Hii ni hali ya Tanzania. Kumbuka ni rais wa nchi anasema, na sio kwamba amesema mara moja.
Huenda kwa namna moja au nyingine hii speech ya juzi ya rais inaweza ikawa labda ni mwarobaini wa kuweza kuondokana na hii changamoto.
Hapa kwetu hamna hiyo kitu.
Unaiongeleaje?
Sisi hapa kwetu, hapa nchi zetu ni wanasiasa. Hata yeye anazungumza kisiasa, tu anajua. Sababu huwezi wewe ukatoa maagizo kama rais ilivyo katika serikali zote duniani, alafu ile maagizo yasitekelezwe. Tena kwenye jambo zito, kwa sababu yani kumbuka ni raia, haki za raia. Yani mtu anachukuliwa anawekwa ndani miaka 9. Raia anachukuliwa na mamlaka ya dola. Yani kwa kawaida ni kwamba ukimtuhumu mtu unampeleka kwenye chombo cha sheria ambacho ni mahakama, alafu unapeleka ushahidi, shauri linazungumzwa, ndo haki, si ndio? Sasa mtu anachukuliwa na mamlaka, ndio mfumo wa Tanzania. Raia anachukuliwa, anatuhumiwa, alafu anapelekwa mahakamani. Akishapelekwa kule, alafu hakimu anaambiwa, mahakama inaambiwa kwamba bado tunatafuta ushauri, tunatafuta ushahidi.
Hali hiyo inakwenda mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 9, si ndio? Jambo kama hili sasa, unapoongea kama rais,
Hapa sintofahamu au tuseme ubabaishaji mwingi uko wapi sasa hapa kwenye hili swala la labda ushahidi, bado upelelezi unafanyika kwa upande wa watuhumiwa ambao wamekuwa wakituhumiwa na baadaye inakuja kujulikana kwamba hakuweza kutenda hilo kosa. Shida iko wapi kati?
Shida iko hivi, kuna maeneo mawili ya kuzingatia. Kwanza, mfumo wa sheria mbovu. Mfumo wa sheria mbovu unawawezesha wao kufanya vile wanavyofanya. Lakini pili sasa, yani kwa kawaida ilitakiwa wale watumishi wenyewe sasa, watendaji, na ndio utawala bora. Maanake utawala bora sio kuendelea kufanya kosa kwa sababu sheria ipo pale. Yani ni kuangalia ule udhaifu wa sheria halafu wewe unasimama sawa sawa, yani usitumie. Sasa hapa kwetu sisi Tanzania, yani viongozi wale wa mamlaka zile zinatumia udhaifu wa sheria. Yani baki ni kichwa, ni jambo ambalo ukiliangalia kibinadamu, kihaki, yani haliko sawa sawa, na wangeweza kutumia ile nafasi kwamba wao sasa ni wasimamizi wa sheria na kwamba hii sheria haiko sawa sawa. Kwa sababu katika mfumo wetu wa sheria kuna tatizo pia. Nakumbuka wakati wa Rais Mkapa alimpa jukumu nafikiri ni Jaji Nyalali kitu kama hivyo, kupitia sheria, kupitia mfumo wa sheria ili zile sheria kandamizi ziondolewe, na alipitia na alipeleka mapendekezo ya sheria kadhaa zifutwe kwamba hizi ni sheria za ukandamizaji. Lakini nafikiri walipoangalia watawala wakaona kwamba zile sheria za ukandamizaji zina maslahi makubwa kwao, hawakufuta zile sheria. Lakini kubwa ninachotaka kuonyesha hapa ni kuthibitisha kwamba katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria mbovu, sheria kandamizi. Sasa kama ni watawala wazuri wangelazimika kwamba hizi sheria wasizitumie, lakini kwetu sisi hapa ndo wanazitumia hizo sheria. Kwa hivyo wanamnyima mtu haki ya kuwa huru kwa sababu kuna sheria inamwezesha yeye kumweka mtu ndani kwa muda anaotaka, miaka 10, miaka 15, na kwa hoja ambayo ukileta mbele ya watu haikuzingatia haki za binadamu kabisa. Unamkamata mtu, una ushahidi kwamba mtu amefanya kosa, unamweka ndani mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, na baada ya hapo siku moja unamtoa, unamwambia, unamfungulia mlango wa gereza, unamwambia nenda. Baada ya miaka 10 mtu kakaa ndani, hana kosa lolote. Hii Tanzania kuna sio mtu mmoja.
Tanzania ni wapi tutafikia sasa kuweza kuondokana na kitu kama hicho ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana?
Hapo kwetu sisi ni lazima wananchi wapiganie kuleta katiba mpya. Yaani tulete mfumo, yani tuna sheria. Au watawala huna namna wewe ya kuweza kuwafanya wazingatie haki za wananchi. Wao wanazingatia maslahi yao, lile ambalo linaweza kuwafanya wao waendelee kuwepo na kubakia madarakani. Kwao wao ndio haki, ndio uhuru, ndio demokrasia na kadhalika. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tupiganie kuleta mabadiliko katika mfumo wa sheria ili wananchi waweze kuwa na nguvu na maamuzi ya sheria. Ndipo ambapo tunaweza tukanani pale. Unaona, lakini vinginevyo kama tutabakia na mfumo huu tulionao, ni vigumu sana. Ni vigumu sana kwa sababu wao wana vyombo vile watavitumia vile vyombo vya dola according sheria zilizopo, tatizo litakuwa ni kubwa zaidi.
Hapo tukiwa tunaendelea kuongelea hayo masuala ya huko, je, unaliongeleaje suala la non-bailable offenses, makosa yasiyo ya dhamana hapa nchini Tanzania? Na tunaongelea suala la demokrasia na uhuru, yes, lakini kumekuwa na makosa mengine ambayo hayana dhamana, utakuta wakati mwingine labda yamemnyima uhuru wa mtu mwingine.
Sawa sawa, sawa sawa.
Yes. Hilo unalisemeaje Sheikh?
Hili maana ni katika mambo ambayo nafikiri yanatakiwa yaondolewe, kwa sababu kwa bahati nzuri mimi ukiniuliza swali linakuwa ni nadharia kwangu, lakini mimi yani nimeingia kwenye hilo jambo. Mara nyingi kesi zangu karibu zote ambazo nilizokuwa nachukuliwa, sikumbuki kesi ambayo nimeweka nje kwa dhamana, yani mashauri yote unanyima dhamana. Sasa ukiangalia sababu za msingi za kumnyima mtu dhamana hazipo. Kwa sababu kwa kiwango gani unafika mahala, inawezekana mtu akafika mahala akanyimwa dhamana kulingana pengine na ule uzito wa ile shauri lenyewe. Labda pengine ni kosa kubwa, labda mtu anataka kupindua serikali, si ndio? Labda pengine watu kama labda mauaji, si ndio? Na tena mauaji yenyewe ni yale ambayo pengine tunaweza kusema huyu ni mhalifu ambaye ni mtu ambaye ni haaminiki. Lakini kipimo cha mtu ambaye anaaminika hakuna sababu ya kumnyima dhamana, kwa sababu si atakuja mahakamani. Maanake dhamana wale wanamdhamini, tafsiri yake ni kwamba ikiwa yule mtuhumiwa Hatotekeleza au amekimbia, basi wale waliomdhamini watashika nafasi ya yule. Sasa kama na mtu yupo ambaye anaweza kumdhamini, hakuna sababu ya kwa nini usimpe dhamana. Kwa hivyo kumnyima mtu dhamana ni kumnyima uhuru. Lazima mtu apewe dhamana na shauri liendelee akiwa yuko huru. Sasa wewe unasema kwamba namnyima dhamana kwa sababu ataharibu upelelezi, si ndio? Na yeye pia si ana haki zake, na yeye utamharibia vile vile utaratibu wake wa kujitetea vile vile, na haki zake vile. Kwa hivyo hili ni shauri ambalo linatakiwa lisiwepo kabisa, na bahati nzuri tumeona katika nchi nyingi tu za zinazofuata siasa hizi za kawaida kuna dhamana katika kila jambo. Nafikiri hata Kenya mashauri yote hata ya wanasema ya ugaidi Kenya nafikiri kuna dhamana. Yeah. Kwa hivyo na Zanzibar pia, Zanzibar nafikiri mashauri yote yana dhamana. Kwa hivyo hakuna sababu sisi huku Tanganyika tusina dhamana kwenye mashauri.
Asante sana Shehe, tupo katika upepo mwingine hapa nchini Tanzania. Kuna jambo ambalo linaendelea kwa namna moja au nyingine ambalo sasa hivi limechukua sehemu kubwa sana ya mitandao ya kijamii na kila sehemu. Ni suala hili la tozo. Kuna suala la tozo kwa njia ya mtandao kielektroniki. Wewe kama shehe unaliongeleaje mtu ambao una sauti kwa jamii?
Mimi ninachosema tu ni kwamba kuna tatizo kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Na nafikiri kama nilivyosema kule mwanzoni linatokana na sababu za kisiasa. Siasa tulizoanza nazo sisi hazikuwa nzuri. Unajua ile tulivyoanza na mambo ya utaifishaji. Utaifishaji ni aina fulani ya unyang'anyi. Maana wamechukua mashamba ya watu, wamechukua viwanda vya watu. Kwa hivyo tulianza kuwalea watu wetu sisi katika sera hiyo kwamba wanahitaji kupata tu vitu vilivyokuwa tayari. Sasa iliwanyima, iliondoa ile creation, ule ubunifu. Kwa hivyo sisi watawala wetu na watu wetu kwa ujumla sio wabunifu. Kwa maana hiyo sasa serikali inahitaji kupata tu hela. Yaani wenyewe wanachohitaji ni kupata hela zilizokuwa tayari. Lakini kutumia fursa zilizopo, rasilimali zilizopo ili kuweza kuifanya serikali kuwa na fedha. Yaani hilo jambo kwao limeshindikana kabisa. Sisi tuna gesi, tuna rasilimali chungu nzima, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu kizuri sana. Kwa hivyo serikali ina uwezo mkubwa sana ya kutokutegemea tu hii kuwakamua wananchi, kwa sababu tuna rasilimali nyingi sana. Lakini watu wetu si wabunifu. Ndio, yani tuna rasilimali sisi. Tuna rasilimali kwamba kwa maana tukiweka mfumo mzuri wa rasilimali zilizopo, yani tunaweza kuifanya serikali ikawa na uwezo mkubwa. Sababu serikali kazi yake ni kutumikia wananchi na kuleta unafuu wa maisha. Sasa ukiangalia sisi, yani kila siku serikali yetu inaleta ugumu kubwa sana wa maisha. Yani kila hatua. Maana hata ukisema kwamba unataka zile fedha ili waletee uwepesi wa maisha, upi? Hatua ni kwamba unataka uchukue fedha kutoka kwao ili wafanyie maisha yao yawe rahisi. Kwenye lipi sasa? Chakula kiko juu, watu hawawezi kula, hawawezi kumudu. Watu hawawezi matibabu. Si ndio? Watu hawawezi, kila kitu kiko tatizo. Sasa unaposema unachukua fedha ili walete maendeleo yepi? Hatuyaoni. Maana ungekuwa unachukua unawakamua ili yatokee mabadiliko kwenye maisha yao. Hatuyaoni. Kila siku unazidi kuwakamua na hali yao inazidi kuwa mbaya. Si ndio? Watu hawamudu chakula, afya zao, matibabu hawawezi, si ndio? Hawawezi kuona nini chochote kile. Sasa unapokamua tu kwenda kuwakamua wananchi, lazima ufikirie. Na katika kufikiria njia zipo. Njia zipo kwa sababu sisi tunaamini kwamba nchi yetu ina uwezo mkubwa sana. Tumeona, si ndio, baadhi ya nchi ambazo zimepata maendeleo makubwa kabisa kwa kutumia vizuri rasilimali, na zingine zile ambazo tumepata uhuru pamoja na tulikuwa tunazizidi rasilimali. Kuna nchi ambazo tunanunua sisi sasa hivi teknolojia kutoka kwao, lakini tulikuwa nazo pamoja kwenye kupigania uhuru. Nchi kama Malaysia, nchi kama wapi ziko juu sana katika uchumi wake, sababu wanatumia vizuri zile rasilimali zilizopo kidogo na kadhalika. Sisi hapa hii njia wanatumia wao haiwezi kuwasaidia, kwa sababu hawa, hii swala la kwamba upewe pesa tu alafu ushakuwa na zile pesa ndio utaleta maendeleo, hilo halithibiti. Sisi tunatakiwa tuwe watu wabunifu na tuwekeze zaidi katika kufikiria kile tulichonacho. Umeona bana? Sasa serikali yetu sisi inafikiria kupata hela kamili. Kwa hivyo kila siku wanaangalia hela ziko wapi. Yaani hapa sasa hivi Tanzania kama umeanzisha biashara yote kubwa bana.
Hili shehe, kwa ukiangalia tu labda kwa miaka 5 ijayo, Kwa kulipima kama shehe, unadhani litakuwa na uhasi upi na uchanya upi katika labda sasa maendeleo ya nchi yetu kiujumla? Hili swala la
Kwanza ni swala la hatari kwa sababu yani haya mambo yanapelekea kuwafanya wananchi waichukie serikali, kitu ambacho wanatakiwa waelewe. Haya, hizo sera zao hizo za kuongeza si matozo manini, yani hizi zinapelekea kuwafanya wananchi wawachukie. Umeona? Na hilo ni jambo la hatari sana. Yani kama wananchi watakuwa hawaipendi serikali yao, hilo ni jambo la hatari sana. Na sio kwamba wanafanya hivyo kwa makusudi, kwa kuonea, kwa sababu hawaoni, yani hawaoni serikali, hawaoni manufaa yanatoka serikalini, isipokuwa wanaona wanaumia tu. Yani hata kikichukuliwa hicho kitu hakileti manufaa yote zaidi ya kwamba wanaonufaika ni tabaka dogo tu la watu ambao wanaendelea kuishi maisha mazuri, wananunua magari makubwa, wanakaa vizuri, wanasafiri, wanaishi vizuri. Hawa wanakamuliwa tu, wanaumia. Hii ni hatari kubwa sana. Unaona? Na ndio maana inapelekea hata kwenye chaguzi zetu za kisiasa zinakuwa na vurugu, sababu inafika mahala watu wanataka kubadilisha mifumo ya utawala na watawala hawataki kuondoka madarakani. Lakini huo msingi wanakuwa umeujenga wao wenyewe katika namna kama hii, kwa sababu huwezi kusababisha hali ngumu ya maisha kama hivi halafu watu wakakubalia.
Shehe, tunaomba neno kutoka kwako juu ya hili swala ambalo lipo sasa hivi. Mwarobaini wake sasa tufanye nini? Tunaona ni hali ambayo ni endelevu. Ifanyike kitu gani hasa ili kuweza kurescue hii situation?
Mimi nafikiri kuna haja ya kuwa na mijadala mikubwa kidogo ya kuzungumzia hizi hali ngumu zinazoendelea za kiuchumi. Tunaweza kuweka mijadala ambayo inahusisha watu wa kaliba mbalimbali na hata vyama vile vile mbalimbali vya siasa na kadhalika, kwa sababu hivi vyama vinawakilisha watu, vinawakilisha wananchi na wako ni wengi wanawakilisha. Kwa hivyo kuwa na vikao ambavyo vinavyoweza kufanya Watanzania ile sura kwamba ni vikao vya kitaifa vinajadili kuangalia hali kwa ujumla, jambo la msingi sana. Kwa hiyo nafikiri mijadala ya kitaifa yenye mfumo mzuri inawezekana ikachangia kuwasikiliza watu, maoni na kadhalika, ni kitu cha msingi sana. Yeah.
Shehe, labda nikuulize tu, sidhani kama ni swali la kizushi, lakini juzi hapa tulikuwa na tukio la sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 na imeonekana kama wewe hujaweza kuhesabiwa, sio hujaweza, hujahesabiwa. Ya, na umeamua mwenyewe kutokuhesabiwa. Huo ni msimamo wako Shehe. Labda ni kipi hasa unaweza ukawaambia wananchi au Watanzania, ni kwa nini Shehe umekataa kuhesabiwa?
Mimi nafikiri sisi tulikataa hili la sensa toka mwaka 2012 na tulikataa kwa sababu mbili. Sisi tulivyotazama ile sensa sio sensa ya serikali hata sasa, na ilikuwa ni kwenye kipengele kimoja ambacho ni kipengele cha dini ambacho kilileta matatizo makubwa sana. Unajua, kwa kawaida serikali inatakiwa ipate takwimu za kila kitu. Sasa kwenye sensa iliyopita, sensa hii ya kabla ya uhuru, sensa ilikuwa inaonyesha yani Waislamu wangapi, Wakristo wangapi, wapagani wangapi na makabila
Yaani kabla ya uhuru miaka hiyo.
kabla ya uhuru, miaka huyo. Alafu baada ya uhuru kikaondolewa kile kipengele. Lakini sasa baya zaidi ni kwamba baada ya kuondoa kile kipengele, mamlaka zingine ambazo sio za serikali zikaendelea kufanya kazi ya kutoa takwimu zinaonyesha kwamba Waislamu ni hawa, Wakristo ni hawa. Baya zaidi sasa ikawa serikali inachukua zile takwimu inazitumia. Yaani serikali imeondoa kile kipengele, baada ya kuondoa kile kipengele alafu kuna mamlaka zingine zimeibuka zinatoa takwimu, yani sensa, alafu serikali inachukua ile takwimu inatumika huko.
Ambazo zinatumika sasa.
Sasa na hiyo sasa takwimu inatolewa kule inaleta confusion kubwa kwenye jamii. Yaani hawa wanatoa takwimu hii, hawa wanatoa takwimu hii. Na kunaleta mgongano. Sisi tukawaita, tukaambia serikali kwamba mnaona matokeo ya jambo hili kutokufanywa na serikali. Jambo hili lazima lifanywe na serikali na lina faida kubwa, ili watu wote wachukue takwimu kutoka kwenye yale matokeo ya sensa ya serikali. Maana inaonekana hili jambo ni hitajio, ndio maana haya mashirika mengine yametoa. Sasa mkiwaachia huru, matokeo yake kila mtu anafanya kivyake. Tukafanya vikao vya mazungumzo, lakini wao wakasema si haturudishi bila hoja yote.
Walipofikia hatua yetu tukaambia basi sisi tunavyoangalia sio sensa ya serikali, kwa sababu serikali tunajua serikali ingetaka kujua hata idadi ya sisimizi wako wangapi na majike wangapi, wanaume wangapi. Serikali sensa ndo maana yake. Why wewe unataka hutaki kujua Tanzania kuna Waislamu wangapi, Tanzania kuna Wakristo wangapi? Na kuna huduma za dini. Kuna huduma serikali inatoa kwa ajili ya Wakristo, kuna huduma ambayo serikali inatoa kwa ajili ya Waislamu. Wacha mbali huduma za ujumla za kitaifa, lakini kuna huduma zinazohusu Wakristo, kuna huduma zinazohusu Waislamu.
Yes.
Kwa mfano, wanagawa viwanja vya msikiti na viwanja vya kanisa. Si ndio? Si lazima ujue kwenye kata hii kuna Wakristo wangapi katika kugawa vile viwanja, ujue kwamba kuna Waislamu wangapi, ndio unaweza kujua kwamba hitajio la viwanja vya msikiti ni vingapi, si ndio? Hitajio la viwanja vya kwa ajili ya kanisa ni vingapi? Lazima uwe na takwimu. Unaona? Sasa tukamwambia kwamba hii sensa sio ya serikali, hii sensa ni ya watu fulani ambao wanaitumia serikali. Kwa hiyo sisi ikiwa sensa ya serikali itafanyika tutashiriki.
Hapo juzi umetoa kitabu chako ambacho kwa nimekiona tu kwa mtandaoni huko kinaenda kwa jina ambalo ni Juhudi na Changamoto. Utuelezee kwa ufupi kitabu chako kiko Shehe kimesimulia nini hasa ndani yake? Kuna dhima za shehe kama shehe yeye mwenyewe Ponda Issa Ponda au ni wanajamii, kimeongelea nini? Lakini pia watu wanakipataje? Kwa sababu Watanzania wanapenda kuona mawazo ya watu kama nyinyi. Yes.
Tulizindua kitabu juzi na kwenye mkutano ulikuwa mzuri sana, kwa sababu ulikuwa mkutano ambao umewahusisha viongozi mbalimbali wa kijamii wa dini zote. Walikuwepo Waislamu, walikuwepo Wakristo, walikuwepo wanasiasa, walikuwepo watu wa kaliba tofauti tofauti pale, watu wa media na kadhalika. Kwa hivyo mkutano ulikuwa mzuri na tulizindua pale kile kitabu. Kitabu chetu kama jina lake ilivyo ni Juhudi na Changamoto. Ni sisi tumezungumzia watu wa tabaka la chini ambao wamekuwa wanafanya juhudi mbalimbali, lakini wamekuwa wanapata changamoto mbalimbali. Changamoto hizo tumeonyesha pale za namna mbili. Kuna changamoto wanazipata zingine kutoka kwenye mamlaka za serikali, lakini kuna changamoto wanazozipata kutokana labda na usaliti wa wale ambao wanawapa dhamana ya uongozi. Kwa mfano nakumbuka tumezungumza wakati fulani hapa Tanzania, watu wanasiasa vyama hasa vyama vya upinzani waliungana halafu ili washiriki siasa kuwawakilisha wananchi. Ilikuwa jambo zuri sana kuunganisha nguvu za wananchi, lakini baadaye wakaja wakapasuka. Sasa hii sisi tumeitazama kama ni changamoto ambayo wananchi walipata. Walikuwa na matumaini makubwa sana juu ya wale viongozi waliotanguliza mbele, lakini wakawasaliti na wakapasuka. Lakini kwenye mambo ya education, mambo ya elimu pia tumeonyesha hizo kasoro na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata kutoka kwenye mambo ya kiutawala na mengine mengi mengi, lakini kubwa zaidi ni hilo. Na hitimisho yake ni kwamba inataka watu wasikate tamaa kwa sababu ya changamoto, bali wa nani. Kwa hiyo ni kitabu ambacho endapo watu watakisoma watapata mafundisho mengi.
Kinakwendaje, labda namna gani ni ya kukipata na kinauzwa shilingi ngapi?
Namna ya kuipata ni rahisi. Sasa hivi kinakwenda kwa watu wa mikoani, kutakuwa na mawakala na kutakuwa kuna taarifa itatolewa karibuni ya wapi kule mikoani watu wakipata. Lakini hapa Dar es Salaam mazungumzo yanaendelea baina ya mawakala na kamati ile ya usambazaji, na itatangazwa. Lakini kuna baadhi ya mawakala ambao tayari wameshakubaliwa. Nakumbuka mtaa wa Mafia, kuna bookshop pale inaitwa IBN, iko mkabala na msikiti wa Manyema. Pale kinapatikana, na hata Kinondoni Manyanya kuna wale IBN pia wana bookshop pale kubwa, pia pale kinapatikana kuanzia jana pale. Kwa hivyo nafikiri kwa hapa Dar es Salaam kuna maeneo ambayo tayari kinapatikana, lakini mpaka ikifikia siku ya Ijumaa itakuwa karibuni nchi nzima kwenye vio tunapatikana. Nitumie tu fursa hii kama ulivyokuwa umeuliza mwanzoni kwamba tunashukuru kwamba mwitikio ni mkubwa.
Na watu wanasubiri kwa hamu, na mimi nawaomba sana wasome kwa utulivu na walete maoni, kwa sababu tutatoa tena toleo linalokuja, tutakuwa tumeliboresha katika kasoro zilizokuwemo na kadhalika. Ni kawaida, yani kazi inapofanyika huwa inaweza kuwa na mapungufu ya namna moja au nyingine. Kwa hivyo wale watakaoanza kuitumia ile kazi wanakuwa na wajibu wa kuleta maoni kwa wale ambao tuliofanya ile kazi, na yale maoni ambayo ni mazuri tutafanyia marekebisho. Lakini naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu watakuwa wamejifundisha kwenye kazi ile ambayo tulioifanya.
Asante sana Shehe, ambapo umeweza kututambulisha juu ya kitabu chako na namna ambavyo kinaendelea kusambaa. Neno la mwisho, tunafunga kipindi chetu kwa Watanzania.
Naam.
Tunaongelea suala la uhuru, siasa na demokrasia. Kipi tufanye, changamoto ipi kubwa na njia zake sasa mwarobaini? Kipi tufanye Tanzania ili kuweza kuwa na haya maendeleo ya haya mambo matatu: uhuru, siasa na demokrasia?
Mimi kubwa zaidi nilikuwa nasema tunatakiwa tuanze na hili bahati nzuri mimi nilikwenda kwenye nani? Kwenye kikosi kazi kile cha rais. Nilikwenda kufanya mahojiano, nilizungumza. Nadhani swala hili la katiba mpya ni kitu muhimu sana. Yani tuanzie pale kurekebisha mambo kwa kuweza kuweka misingi mizuri ya usimamiaji wa haki za watu na namna fulani, namna za kuendea mambo. Sababu kama hatuna mfumo mzuri wa sheria ambao inatufanya si wote tuwe chini ya sheria, tukabakia na mfumo tulionao kwamba kuna watu ambao wako juu ya sheria wanaweza kufanya chochote kile, si ndio? Yani tutakuwa tuna kipindi kigumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza juu ya swala la vikao vya makubaliano ili tuweze kuangalia tunaanzaje hili jambo. Tukae, yani watu wa viongozi wa jamii tukae tukubaliane kwamba tunaanzaje tena kurudi katika swala hili la kupata katiba mpya ili itusaidie au yale mawazo yetu, kwa sababu tulishaweka mawazo yetu pale ambapo tukiamini kwamba tunarekebisha au tunajenga misingi itakayoweza kutusaidia. Nafikiri ni jambo ambalo ni bora zaidi. Na hata tunapozungumzia uchumi, kwa mfano haya makodi manini, na hakika tukiwa na ile katiba nzuri kabisa itasaidia. Sababu huwezi kuweka mfumo mzuri wa uchumi wakati sheria ni mbovu kiasi hiki. Yani huwezi katika mfumo kama huu, utakuwa unakusanya hela, unakusanyia watu wanufaike tu.
Asante na mtazamaji wa Haki TV, tumefikia tamati ya kipindi hiki. Tulikuwa na mahojiano na Sheikh Ponda Issa Ponda juu ya uhuru, siasa, lakini pia na demokrasia nchini Tanzania. Na hii tu ni katika kuelekea siku ya kimataifa ya demokrasia ambayo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku zote sisi tunakwambia ni kwa ajili tu ya jamii yenye haki na usawa. Zijue haki zako ili uweze kuzitetea, lakini pia jua haki za mtu mwingine ili uweze kuzilinda. Langu jina ni Rachel Mzengo na nyuma ya kamera yupo John Simwa.